Ubabe wa kisiasa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto umekithiri, huku wandani wa Ruto katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen na Susan Kihika sasa wakisema hawatang'atuka nyadhifa zao licha ya kutimuliwa. Katika kikao na wanahabari jioni hii, Murkomen na Susan walikariri taratibu za kung'atua hazikufuatwa, hivyo basi watasubiri mwelekeo wa spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka kutegua kitendawili cha kutimuliwa kwao. Hata hivyo, taarifa Ikulu imeshikilia wametimuliwa na nafasi zao kuchukuliwa na Samuel Poghisio wa Pokot Magharibi katika nyadhifa za kiongozi wa wengi na Irungu Kang'ata wa Murang'a katika nyadhifa za kiranja wa wengi. Kennedy Muriithi na maelezo kamili.
Hayawi hayawi hatimaye huwa. Kwa seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na mwenzake wa Nakuru Kihika Kimani, ndio kwanza kumekucha. Kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2017, siasa ziliwapa uso wa tabasamu, lakini sasa siasa zimewapa kisogo na mgongo.
Members of the press,
Katika kikao na wanahabari jioni hii, wawili hao walimsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kuandaa kikao na baadhi ya maseneta kuwatimua, huku akishikilia kilichotendeka hakikuwa halali.
State House is not Jubilee Party headquarters. State House is a place of honor. It's a place that welcomes all political parties. It's a symbol of national unity, not parochial, divisive politics.
We read actually in the media that there had been a meeting purportedly of Jubilee senators at State House, and that they purported to have replaced leadership in the Senate.
Kwa mujibu wao, wakati mkutano wa Ikulu ukiendelea, walikuwa na kikao kidijitali na maseneta 22 wa Jubilee. Kwa hivyo, haiwezekani Rais Uhuru Kenyatta alipata idadi inayohitajika.
We cannot lead our country through forgery. Please don't forge signatures of our colleagues. They have said no, let the no be no.
Jubilee senators are 34. We can add the one for PDR to 35. So at a minimum, they should have had 18 senators to do what they purport to have done. They had 11.
Taarifa kutoka Ikulu iliyotolewa na msemaji wa Rais Kanze Dena ilisema Murkomen na Kihika wametimuliwa kutoka nafasi zao baada ya kikao kilichosimamiwa na Rais Uhuru Kenyatta na nafasi zao kupewa maseneta Samuel Poghisio wa KANU na Irungu Kang'ata.
We will proceed to perform our responsibilities and duties with honor that was bestowed upon us by the people of Kenya and the fellow senators of Jubilee.
Aidha, maseneta hao wanaoegemea upande wa Ruto wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kujipanga kisawasawa, kwani wanaamini kuwa vita hivi ambavyo amejitosa hatashinda.
If you were to compare the day with our political life, we are just at 8 o'clock in the morning. We have a long way. I think politically, we want to wish the president well because it's at 4 o'clock, maybe approaching 5.
Spika wa Bunge la Seneti Kenneth Lusaka sasa anatarajiwa kutoa taarifa ya hali halisi ya mambo Jumanne hii, huku akiwa tegemeo la mwisho kwa wawili hawa wanaotegemea kubakia katika nyadhifa zao. Kennedy Muriithi, NTV.